Assalamu alaikum na karibuni sana tujifunze dawa aina yake hapa. Sijui kama unaijua na sijui kama unajua inaitwaje na Kiswahili. Mimi sijui inaitwaje na Kiswahili, na ni dawa nzuri sana sana. Na kama uko Qatar, unaweza ukaipata Safari Mall. Ni dawa nzuri sana na uichunguze kama Kenya iko na ladha kama ya ginger, lakini ladha yake tena ni nzuri zaidi kuliko ginger. Inaitwa finger roots, na pia nitakuandikia majina yake yote yenye unaweza ukaipata nayo, lakini sijui kwa jina ya Kiswahili sijui, na ziko Kenya. Sawa. Hii ni dawa nzuri sana ya arthritis. Mtu yoyote anasumbuliwa na arthritis, mifupa, ni nzuri kwa kutoa kidneys, mawe kwa kidney. Ni nzuri sana kwa kuosha damu. Kuosha damu ni nzuri sana, ni nzuri sana kwa skin. Wakati unaikunywa unaona hata wewe ngozi yako inakuwa nzuri. Ni nzuri kwa blood pressure. Ni nzuri sana kwa kucontrol sukari. Sawa. Ni nzuri kwa kucontrol sukari yako, na ukikuwa unaikunywa kama huna shida ya sukari, hauwezi ukapata ugonjwa wa sukari. Hii ukizoea kunywa ama kuitumia venye tu unatumianga ginger, unaweza weka kwa chai, unaweza ukapika chakula nayo, na unaweza ukaitengeneza juice na unaianika nje. Unaweza ukaianika nje. Sawa, ukaianika, unaweza ukaianika na ukasaga ikakuwa unga. Sawa, ukasaga ikakuwa unga na ukaitumia aina hiyo. Na kama unaweza ukasaga ukaitumia kama unga, ndio itakuwa nzuri zaidi, kwa sababu unaweza ukaitumia muda wowote na kwa haraka. Na hii ujue zinauzwa na zinatengenezwa. Hizi ni dawa zenye unaenda hospitali ukiwa na ugonjwa unauziwa, lakini haujui inatengenezwa na mimea gani. Ni dawa unaweza ukapata pia na kama zimehifadhiwa kama capsules, na ukazinunua pesa nyingi nyingi zaidi, na ukatibiwa magonjwa yale makubwa. Wewe unaenda unanunua dawa lakini hujui imetokana na nini, imetengenezwa na nini. Mimi uzuri wangu ninawaleteanga ile kitu yenye inatengeneza dawa, lakini ukienda kwa wale watu wanauza dawa, atakuuzia dawa kuambia hii ni ya ugonjwa fulani na fulani, lakini hata kuonyesha mumea asili ya hiyo dawa. So hiyo ndio inakuanga tu tofauti yangu na ama uzuri wangu. Mimi nakuonyesha hii ni nini na unaweza ukaipata wapi, unaweza ukaitumia aje. Lakini wengine hata huku kwa TikTok mtu anakuambia niko na dawa, nauza madawa za shida fulani na fulani, ukienda na kuuzia dawa imepaketiwa, imewekwa kwa packet, so hautajua ni dawa, ni asili ya hiyo dawa. Sawa. So mimi nawaleteanga kila kitu na ninafanya na ninakunywa mkiona. So hii ni nzuri sana kama uko na shida ya moyo, kama uko na shida ya kansa nimesema, na wamama ni nzuri kwa uterus. Inflammation ya uterus ama inflammation ya aina yoyote. Hii ni nzuri kwa bakteria. Kama uko na bakteria ya aina yoyote, hii inaosha. Sema kaswende, kisonono, sema infection ya aina yoyote, hii inatoa. Hata ukiwa na shida kwa za koo, hizi infection za throat, hii inaenda inafagia inatoa. Ni nzuri kwa ini, ni nzuri kwa maini, ni nzuri kwa vidonda vya tumbo, ulcers, ni nzuri. Ina faida kama zote, yani tuseme tu kama zote. Na bado unaweza uka lose weight, ukitaka ku lose weight, ukiitumia. Unajua ukitaka ku lose weight inategemea venye utatumia kitu. Nimesema ni nzuri sana kwa liver, maini ni nzuri kabisa. Alafu wa mama. Sasa ile shida ingine sasa, kama watu kama sisi tukikunywa, hii ni nzuri sana, inaongeza nguvu za kiume na inaongeza nguvu za tendo la ndoa, inakuboost kabisa. Na unajua itakangi kujua uko wapi na uko wewe ni nani na una mume ama una mke ama una. So wakati umeitumia uta feel hiyo feeling. Sawa. Na wamama nimewaambia inaosha utumbo wa uterus, inatoa kila kitu, uchafu, unanuka vibaya, kila kitu inaenda inafagia, unabaki ukiwa kama katoto kadogo. Sawa, wamama, hapo kwa katoto kadogo si munaelewa.
Ehe, vitu zingine nawaambianga tunajuananga sisi kwa sisi. Kwa hivyo hii ukitumia inaacha vitu zikuwa vizuri kabisa, yani ile maajabu, yani ile sijui nitasema nini. Wamama, mi nawambianga vitu huko TikTok, badala nyinyi ma goat wife mukuje munisikize. Hawa sasa wengine ndio wanakujanga wanasikiza. Unajua mtu akikuja kwa inbox namuulizanga maswali, mtu anakuambia na mume na anatumia zile vitu zenye unafaa utumie ukiwa na mume. So mi nashindwa na wenye mko na waume, kwani nyinyi mnakuanga wapi na bado mna complain huku nje ati mnachukuliwa? Sasa badala nyinyi mtumie hizi vitu mtunze waume zenyu, sasa mnaacha wenye sasa wenye hao wengine wa huku kando kando ndio wanatumia, ndio mume wako anaenda hivyo akiendanga. So mama, hapo itabidi muthink twice, eh? Mwache kunini, mwache kuzembea. Watu washajuanga faida za vitu na wanatumia na wana benefit. Wewe tu uko pale pale tu unangoja mume wako akuje usiku, ujali, unanuka, hata ujisikii, hauna ladha. Na wewe tu uko tu kwa sababu wewe ni goat wife, mke wa mbuzi, umetolewa mahari. Na wenye hawajatolewa mahari huku nakwambia wanajikaza. Yaani wanajikaza waone pia wao watatolewa hiyo mahari. So wamama, mumenielewa kufikia hapo venye nimesema, mmenielewa. Nimesema arthritis, nimesema pressure, nimesema kucontrol blood sugar na zingine nyingi na vitamin hata hatujaweka. Guys, hii dawa iko na manufaa makubwa sana. Yaani kati ya zile dawa unasikianga za bei kabisa unanunuanga pesa nyingi mpaka unauza ng'ombe, moja hapo ni yenye inafanya kazi hapo hapo. Yaani ukikunywa unasikia inateremka kwa miguu. So guys, ni mimi nikigonga hiyo kikombe itabidi nikunywe vikombe 7 za maji kwa sababu si mnajua ndio tuweze kupoeza tupoeshe kidogo mwili, kwa sababu hii hata we mwenyewe ukikunywa utajua, utaelewa venye ninasema. Kwa hivyo siku zote ukikunywa kitu uone ni kama imekukimbiza damu haraka haraka, kunywa maji alafu unarudi normal. Wamama, sijui kama mnanielewa, lakini kama uko na mume wako, uko na mke wako, basi haina shida yoyote. Lakini kama unaona moto imekuwa nyingi, unazima na maji, kunywa maji baridi. Fanya vitu, tafuta vitu za kufanya ndio hiyo akili itoke. Wamama, mnanielewa? Sijui kama mnanielewa. Kama hamjanielewa mtaniuliza hapo chini. So mwenye unasumbuliwa na tatizo yoyote kwa mwili, hii ni dawa nzuri sana. Haina gharama, bure kabisa, ni haina gharama yoyote. Lakini ukienda kuuziwa ikiwa kama capsules, my dear, utagharamika. Utagharamika. Ndio hivyo, ukikataa kutumia ikiwa fresh, unaenda unatengenezewa, inatengenezwa capsules na unatumia kwa magonjwa mbalimbali. So usisahau kusubscribe, tuendelee kuwa pamoja. Shukran.